Karibu tena mtazamaji, ni furaha iliyoje kufahamu kwamba bado unatizama runinga yenye ushawishi mkubwa katika taifa hili. Kama navyodokeza kila mara, usipotizama ni makosa, maanake sisi tayari tumejitosa. Tunaingia kwenye sehemu ya pili ya mtazamaji ya Tamrini, sehemu ambayo inaangazia masuala ibuka katika taifa hili, na hii leo katika kitengo hicho nina mgeni ambaye bila shaka tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na masuala muhimu kuhusu uongozi na vijana. Kumbuka kwamba asilimia kubwa zaidi ya vijana humo nchini hawana ajira na kumekuwa na lalama kuhusiana na swala hilo. Vilevile tutakuwa tunatupia jicho kuhusiana na serikali za kaunti na serikali za kitaifa kama imeweza patia au kuwapa nafasi vijana waweze kutumikia katika nyanja mbalimbali, iwe hata kama ni kupewa zabuni na kuweza kutekeleza zabuni hizo ili waweze kujinufaisha kama vijana. Hali kadhalika kuhusiana tu na swala zima ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari, swala la vijana kujihusisha katika masuala ya dawa za kulevya na masuala ambayo yanaweza kuharibu maisha yao ili waweze kutimiza ndoto zao za maisha. Ambaye anapambia kitengo hicho mtazamaji ni kiongozi wa vijana Gideon Mereru, si mgeni hapa studio, nimekuwa hapa akizungumza masuala kadha wa kadha. Vile vile yeye ni mwanzilishi wa kampuni ambayo bila shaka inaangazia uimarishaji wa vijana humo nchini. Karibu sana Gideon.
Nashukuru.
Kwanza kabisa tuangazie tu safari ya kuhakikisha vijana wanajumuisha katika uongozi, iwe katika nyanja ya kitaifa au kwenye kaunti. Wewe kama mchanganuzi wa masuala ya vijana, tuko wapi kama taifa katika kuhusisha vijana katika masuala ya uongozi?
Nimeshukuru sana Kipnusu kwa kuniuliza hilo swali, na kweli kabisa vijana wamehusishwa aje katika mambo ya uongozi katika taifa kuu na pia katika kaunti zetu ambazo tumezitoka. Na kweli kwangu, kwa maono yangu nitasema bado ushirikiaji wa vijana katika uongozi bado haujapewa kipaumbele. Maana hivi kwamba vijana wengi wanalalama hapa nje, wanasema matakwa zao, mahitaji zao bado hazijasikika. Hivi ina maana kwamba utetezi wao huko mbele bado, maana hawana sauti. Yes.
Na pengine ni vijana wenyewe vile vile hawajajitokeza waziwazi na kuwasilisha lalama zao kwenye serikali za kaunti na serikali za kitaifa, au pengine wamejaribu lakini hawajapewa nafasi.
La hasha. Na kweli Kipnusu, unaponiuliza hivyo, mimi nitasema ukiwa na njaa, ukipewa chakula huwezi ukakataa chakula hicho. Ina maana kwamba hawa vijana wana hiyo ari na wanataka pia wenyewe wapate kazi, wanataka sauti yao isikike. Lakini ina maana kwamba bado kuna vikwazo ambazo zimewekwa ili nao wasifikie hizi mahitaji zao. Na nitasema kwamba tunahitaji hivyo, wanasema ni lazima utie bidii ili ufanikiwe. Vijana wanatia bidii, maana wengi wao wanaingia vioni, wanasoma, wanamaliza katika hiyo matumaini kwamba kesho maisha yao itafanikiwa. Na kweli kabisa wana njaa. Nikisema njaa hivi nimekutolea mfano kwamba ukiwa na njaa ukipewa chakula ina maana kwamba utakula hiyo chakula. Na hawa vijana iwapo wamepewa hii nafasi, iwapo wamepewa sauti, iwapo wametengewa hiyo nafasi yao, kwa hakika nina uhakika kwamba wangetimiza mahitaji zao. Na si kwamba mahitaji zao, lakini mahitaji ya vijana kwa ujumla. Yes.
Tangia achukue hatamu za uongozi Rais William Samoei Ruto, manake wakati wa kampeni alikuwa amesema kwamba masuala ya vijana atalipa kipaumbele na swala zima la ajira, manake ni asilimia kubwa zaidi ambayo vijana ambao hawana ajira licha ya kuweza kufuzu kutoka kwenye taasisi mbalimbali, vyuo anuai, vile vile vyuo vikuu, lakini unaona kwamba wako na ile shahada ya uzamifu, shahada ya uzamili, lakini wako tu na makaratasi hayo tu. Pengine kwa kupiga msasa tu ile kiwango ambapo rais ameweza kushughulikia swala hili la ajira kwa vijana.
Tangu Rais mtukufu William Samoei Ruto achukue usukani, tulikuwa na mtumaini kama vijana kwamba tutapewa kipaumbele na kwamba kongole kwa rais, maana anajitahidi kadri ya uwezo wako, kadri ya uwezo wake. Lakini tunasema sauti ya vijana bado inahitaji sikike, na tutapiga hii kelele, tutapiga hii sauti mpaka tusikike. Maana ndio maana nasema hapa nje vijana wanahitaji kazi, vijana wanasema hawana ajira, vijana wanasema wanahitaji wasikike, hivi kwamba bado sauti yao haijasikika. Na vile serikali iliyoko mamlakani sasa, wakati walipokuja tulikuwa na matumaini kwamba, maana katika ahadi zao, katika kampeni zao walisema kwamba tutakapochukua usukani Kwa hakika mahitaji ya vijana na masuala ya vijana tutawapea kipaumbele. Na baada ya kuona hiyo bado tunaiangalia, bado tuna matumaini. Sijui kwamba hii itakuwa tu ndoto ya kusema kwamba vijana watasikika ama kwa kweli watapewa kipaumbele, lakini bado vijana, na vile umesema, wana shahada zao kweli kabisa, lakini sijui kama ni vile hawana I can say network ambayo hao vijana wanahitaji wapewe. Maana ukipata mimi nina shahada zangu, lakini unapata huko mbele ni lazima kwamba nijulikane na fulani, lazima nijue hapa na pale. Na kwa kweli hilo ndio tunataka kuliangamiza kama taifa, maana tunataka kupewa kipaumbele kulingana na mahitaji, kulingana na kuhitimu kwetu.
Swala la unajua nani ili uweze kupata ajira. Pengine umeweza kusema swala ambalo ni nzuri zaidi. Kumekuwa na lawama kutoka katika kaunti mbalimbali za humo nchini kwamba kuna zile zabuni ambazo zinapeanwa, lakini ukiangalia piga msasa zile zabuni zenyewe, vijana kama kaunti tatu hivi ambazo zilikuwa zimewasilisha lalama kwamba zimetwikwa wazee ambao wamekuwa pale kwa muda mrefu, pengine wako katika nyanja mbalimbali ya uongozi, badala ya kuwapa vijana. Pengine kwa mkutasari tu kuhusiana swala hili na vile vile swala la kuwepo kwa vijana kuwa na umuhimu wa kuwa na kampuni yao ili wakuwe na nafasi nzuri ya pengine kupewa zabuni au ile tenda katika kaunti mbalimbali.
Kwa kweli kaunti zipo na zinatoa zabuni ambazo zinazawadi hawa vijana, lakini shida ni kwamba wameweka vikwazo vingi sana ambayo kulingana na hawa vijana hawana ujuzi, ndivyo tu wametoka vioni, maybe ndio wametoka tu, ni vijana wadogo, hawana hiyo kitu tunaita experience, na unapata wanaweka vikwazo vingi sana ambayo ili nao uweze kuitimia hizi mahitaji zao ni vigumu sana. Na ndivyo nasema hizi nafasi ambazo zinatokea zinakwepa vijana, maana kwamba mimi nimehitimu na nina kila kitu, lakini unapata kwa ajili ya hizi vikwazo hivi kwamba umeambiwa lazima umeshiriki katika hii sekta miaka 10, miaka 12. Huyu ni kijana mchanga ambaye ametoka tu, ana miaka 2, miaka 3 hapa nje. Ukimwambia ni lazima ukuwe na hiyo ujuzi ya miaka 10 ama miaka 12, atafikiaje hii kiwango? Hivi kwamba nafasi kama hizo zinakwepa wa vijana. Na sivyo ndio nakwambia, kulingana na sisi vijana tunasema kwamba they still have to have resources, ama lazima wakuwe na rasilimali.
Rasilimali.
Lakini ndio wanakuwa hawa wazee wamekuwa katika hii nafasi kwa wakati mrefu, hivi kwamba kwao kujinufaisha na kujitakia katika nafasi hizi ni rahisi sana. Na ndivyo kaunti, mimi ningeomba ama ningewarai viongozi wetu wa kaunti, na hivi si kwamba wa kaunti, hata katika taifa kuu la Kenya, tuwashirikishe na tuwaweze kuwawekea hawa vijana mahitaji ambayo nao pia watafikia. Tusije tukawawekea vikwazo vingi ambayo nao hawataifikia hii mahitaji ambayo wanaitaka.
Naam.
Yeah.
Hujatueleza kuhusiana na pengine mikakati vijana wanastahili kufuata ili waweze kuwa na kampuni, manake wengi wanakosa nafasi hizo, manake hawajajipanga. Kwamba unapokwenda kule kutafuta zabuni lazima uwe na kampuni yako au pengine ile ratiba ambayo unafuatwa katika serikali za kaunti. Pengine muktasari tu kuhusiana na swala hilo.
Ni kweli kabisa, na mimi kwamba nasema vijana hao hawana hii elimu ama hawafahamu hivi vitu ambazo ziko katika taifa la Kenya. Unapata kwamba mimi nitasikia ni kwamba tu kwa mahabari ama kwa runinga ndio nasikia tu kwamba kuna zabuni, lakini wao wenyewe hawajui. Ina maana kwamba kuna uwezo wa kwamba lazima tuwashirikishe hao vijana na kuwaeleza kwamba ili nanyi pia mjinufaishe, ni lazima mkuwe na hii ujuzi, ni lazima mpite hivi, ni lazima mkuwe na hizi vitu ili nanyi pia mfanikishe ndoto zenu. Nikisema hivyo, mimi ni mwanzilishi wa shirika la vijana linaitwa Okoa Vijana Initiative, ambayo nimeweza kuiangalia matakwa vijana wanapitia changamoto, na ndivyo mimi nikaulizia kwamba niliibuni wakati wa mwaka wa 2020, wakati ambao tulipata janga la corona. Niliangalia kwamba nikasema sisi vijana kuliko tukae tu hivi bila kufanya kazi, tutafanya aje nasi pia wenyewe tuweze kusikiliza kwa sauti zetu, ama sisi wenyewe tuweze kujitetea katika masuala ambalo tunafanya. Hivi kwamba civic education and awareness kwa hawa vijana ni lazima ikuzwe. Kama ni serikali itaweza kupanga ratiba gani ili vijana wawezeshwe na waambiwe kwamba kuna hii mpango ambayo ni lazima mkue nayo, lakini kama wenyewe hawajafahamishwa, kwa kweli litabaki kuwa tu historia.
Na unaposema kwamba katika ile kundi lako ambalo umeweza kulianzisha kampuni yako, Malengo hasa, maanake wengi wanapoanzisha kampuni na wanakuwa na ile nafasi ya kutangamana na watu ambao ni wa hadhi kuu serikalini, kinachokosekana ni swala zima la kuwepo kwa ile fedha ya kuweza kupiga jeki pengine kama mradi unao kwenye kampuni. Pengine umeweza kuhakikisha vipi kampuni hii inaweza kutimiza malengo yake na hasa kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kupewa ile hamasisho kuweza kujimudu kimaisha?
Vile umetaja kwamba hawa vijana maybe wanakosa hizi fedha za kuregister organization zao ama shirika ambalo wanataka washirikishe. Ni kweli hilo ni changamoto, maana kama hauna kazi hauna fedha, na ni lazima utie bidii ili upate fedha ili na uweze kufanikisha ndoto ambayo umetaka ama lile lengo ambalo umetaka. Lakini kwa kwamba vile nimekuambia, hawa vijana hawana ujuzi, they are not aware, hawajui wenyewe kwamba hizi vitu ziko hivi, kwamba wanashiriki tu katika mikongamano ambayo serikali imepanga, mikongamano ambayo shirika la kibinafsi limepanga, hivyo tu ndio wanajishirikisha. Lakini iwapo tutawaita na tuwaeleze kwamba ili nanyi pia mfanikishe hizi ndoto, ili nanyi pia, maana uozee utapita na uongozi kuna ile upya ambao utakuja. Ni hao vijana ndio uongozi wa leo, maana tutakubaliana, na kama hawana ujuzi litabakia kuwa historia, maana wale wakongwe watachukua hatua na watatetea haki zao. Si lazima kwamba tuwashirikisha hao vijana, tuwaeleze kwamba ni lazima mpite hapa, ni lazima mjue hili ili nanyi muweze kufanikisha maybe ndoto zao.
Pengine tuangazie jamii ambazo zimetelekezwa hapa nchini na pengine changamoto ambazo wanazipitia, maanake wewe unatoka katika jamii ambayo kwa kupiga darubini hali ya masomo kidogo hawajatilia maanani, maanake wengi wao wameweza kupitia changamoto si kadha, ikiwemo swala la usalama. Pengine kwa muktasari tu, viongozi ambao wamechaguliwa wameweza kuwajibikia swala hili ili kwamba wale vijana hata ambao wanaishi maeneo kama yale waweze kutimiza ndoto yao ya maisha.
Vile umetaja maybe kutoka kaunti ambayo mimi nimetoka, vijana wanajizatiti, uongozi bora upo. Nitasema hivyo maana uongozi wa ugatuzi ambao umekuja umeweza kusaidia vijana, maana uongozi umefikia huko mashinani. Lakini kwamba lazima tupige jeki zile masuala ama zile mambo ambayo wao pia wanafanya, maana if we don't check them itabakia kuwa historia. Hivi kwamba ni lazima tutukue na viongozi ambao watasimama kwa haki, ambayo hawata imbwa imbwa hivi na vitu za dunia ama za vitu ambazo hazifai. Ni lazima wao wajitetee haki za hao vijana, maana iwapo tutakaa na haki ya vijana ifinywe, kwa kweli hawatakuwa na sauti. Na mimi kwamba mahali nimetoka, nitasema kwamba vijana wanajizatiti na kwamba vijana wenyewe wameweza kujifahamu, wao wenyewe wameweza kujitenga katika vikundi. Ni lazima tufanye hivi, tukitaka hivi. Hawatakuja kibinafsi, hawatakuja mmoja, watakuja kama kikundi. Unaona kwamba umoja na ushirikiano umeimarishwa kati yao.
Na uongozi pengine wa vijana, tunapozungumzia uongozi bila shaka lazima tuangazie vile vile serikali ya kitaifa, na kwa hivi majuzi kumekuwa na mdahalo mkali hapa nchini kufuatia tu ile mabadiliko kwenye baraza la mawaziri iliyofanywa na kiongozi wa taifa Rais William Samoei Arap Ruto. Wewe kama mchanganuzi wa masuala ya vijana na masuala ya siasa, unaona vipi kuhusiana na mabadiliko haya?
Kwangu kwa mara ya pili nitasema kongole kwa rais, maana juzi alifanya reshuffle katika cabinet na kwamba hivyo ndivyo inatakikana. Iwapo kuna mtu amezembea kwa kazi, ni lazima tuangalie tutauondoa aje, tutaubadilishaje. Maana iwapo tutaweka mtu hapo na hakuna mabadiliko, kwa kweli hili shida ambalo tunazungumzia hapa tutazungumzia miaka zijazo na zijazo. Lakini iwapo tutaiangalia tuione, iwapo hautafita hapa tutakutoa aje ushiriki uingie hapa. Lakini kwamba mimi nina maybe ningemrai rais kwamba vijana ambayo wana maono, vijana ambayo wana sauti, vijana ambayo wana ujuzi wako hapa nje. Iwapo mabadiliko kama hayo yapo, pia sisi kama vijana tutafurahia iwapo tutamuona kiongozi wetu hata naye akiwa huko cabinet, hata naye akiwa katika mambo ya hata PSS, zile uongozi ama zile nyadhifa kubwa kubwa serikalini. Maana tutakuwa na uhakika kwamba iwapo ni haya mashiriki ama mazungumzo ya vijana yatakuwa, kwa kweli yao yatakuwa yamewasilishwa. Lakini iwapo tutakuwa na wale watu ambao wamekuwa kwa hii industry ama uongozi kwa muda mrefu, kwa hakika sauti ya vijana maybe kutetewa itakuwa vigumu. Hivi kwamba ningemrai rais kwamba iwapo ama anapoendelea kuiangalia serikali ambayo tunajivunia na tunatamani, maana ni serikali ambayo ndio ipo uongozini, Ni lazima pia masuala ya vijana ishirikishwe.
Na unaposema kwamba rais alifanya jambo la busara alipofanya mabadiliko hayo na kuweza kukabidhi pengine utepetevu na kuzembea kazini, kuna wale ambao wanasema kwamba vile vile rais angeweza wapiga kalamu baadhi ya mawaziri ambao wamezembea, baadhi ya makatibu ambao kidogo hawajaweza tekeleza majukumu yao vyema. Kuna wale ambao wanatuhumiwa katika ufujaji wa fedha kwa kiasi fulani, pengine kwa mtazamo wako angefanya hivyo au pengine wape muda?
Kweli hilo ningeunga mkono. Maana kwamba iwapo umezembea kazini basi uondoke, wachia wale ambayo wana hiyo ari na wana hiyo joto la kuongoza. Maana kwamba hilo nafasi hazijatengwa tu kwa ajili ya viongozi, limetengwa kwa ajili ya hao wawakilishaji wa wananchi. Maana hawa wananchi wako chini, ndio sauti yao iko huko. Na kwamba mawaziri ni wanaowasilisha rais, hivi kwamba iwapo waziri atakuwa mpetepetevu katika kazi yake, bila shaka hilo tunasema ni rais ndiye ameanguka. Na ni lazima pia waangalie iwapo afanyi kazi basi aondolewe. Na ndivyo maana nimekuambia vijana ambayo, na si vijana tu, viongozi ambayo ni wa haki, viongozi ambayo wanaweza tetea uongozi bora wako hapa nje. Nafasi hizo ni kwa muda tu, ziondoe, acha hao wengine ambao wanataka kuongoza taifa waingie.
Na mwelekezi na mwelekezi, muda umetupa kisogo. Pengine neno lako la mwisho unapotamatisha, zungumzia kuhusiana na msongo wa mawazo miongoni mwa vijana ambao wengi wamekosa matumaini maishani, wamejitosa katika masuala ya dawa za kulevya na utumiaji wa mihadarati, na imeweza kusababisha wingi wao kutokuwa katika nafasi nzuri hata ya kuweza kutunza familia yao.
Kipnusu, mimi mwenyewe nitasema hivi. Hili swala ambalo umeniuliza litabaki kuwa historia iwapo halitatekelezwa. Nikisema hivyo ni kwamba vijana wana msongo wa mawazo, maana hawana kazi, wengine wao wameshirikisha katika matumizi ya dawa za kulevya, wengine wanakaa bure na wanasema kwamba tutaenda wapi. Na ndio maana nimekuambia hizi zitabakia tu iwapo nafasi, iwapo haki haijatendeka. Hivi kwamba ningerai taifa letu la Kenya kutoka uongozi wetu aweze kujadili na hao vijana na aweze kuwaelewa na aweze kuwaita katika makao yao ili waelewane pamoja.
Asante sana Gideon Mereru. Mtazamaji ametupambia kitengo cha mahojiano. Yeye ni kiongozi wa vijana, hali kadhalika mwanzilishi wa muungano ambao unatetea masuala ya vijana. Tungependa kuendelea zaidi, lakini muda ndio umetupa kisogo. Wanasema sana ikizidi sana huwa ni vibaya sana, nasi hapa studioni hatutaki kusema sana. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimeweza kufanikisha Tamrini na Kurunzi Mashinani, mimi naitwa Timothy Kipnusu na kutakia utazamaji mwema. Mwenzangu Bento Njue anakuletea taarifa za lugha ya King'eng'e kwa muda usio kwa mrefu. Usiende mbali.